Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, Ee Bwana, usikie. Fumbua macho yako, Ee Bwana, uone. Uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, mfalme wa Ashuru amewaharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu, bali ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, Ee Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako.
Na Bwana akajibu. Wakati Waashuru wakiwa wamepiga kambi nje ya jiji wakingojea vita, malaika wa Mungu akaja na kuwaua askari wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru alipoamka asubuhi, aliona askari wake wamekufa. Wapendwa, wale wanaomtumaini Mungu daima watapata ushindi. Mfalme Hezekia alikuwa na sababu nyingi za kuogopa. Mfalme mmoja mwenye nguvu alimdhihaki, akamtishia na kupigana naye, lakini Hezekia aliendelea kumtegemea Mungu. Wapendwa, unapohisi wasiwasi, kumbuka tunaye Mungu anayejua, anayesikia, anayeona na kupigana kwa ajili yetu. Unahitaji tu kuomba na kuamini. Kama vile Mfalme Hezekia, unaweza pia kupata ushindi dhidi ya magumu yote maishani mwako. Mungu hatakuangusha kamwe. Anatuahidi katika Yeremia 33 mstari wa 3. Nao nasema, niite nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Leo ninakualika ukubali ahadi zake na kumwamini yeye kabisa. Peleka matatizo yako yote kwa Mungu. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina. Na mzee Senjiro na Senguji Elson watapita mbele kwa maombi maalum.